Hawa Namungo walikuja kupaki basi. Unaweza kuona njia pekee ambayo sasa hivi kucheza na Yanga, ukiangalia kocha wao Manqoba, timu yao jinsi ilivyo, paki basi. Kwa sababu ukisema upishane nao watakuadhibu. Yanga wana quality player, unaweza kuona wachezaji wao ni visual player, kina Albert Kangwanda, kija huyu wakina Max Nzengeli, wana wachezaji bora kila idara. Kwa hiyo so far Yanga ukisema upishane nao unajitafutia matatizo. Na ndio maana Namungo leo hii unaweza kuona amezuia na idadi ya mabeki sita nyuma. So far hii ni kujiami kwa sababu Yanga huwezi kupishana nao. Unaweza kuona sasa hapa Yanga, ndio maana nakwambia Yanga walikopo na tatizo kubwa la namba 10. Nimeelewa kwa nini Yanga wameenda kumsajili Aziz Ki. So far unaweza kuona kule kulikosekana mtu ambaye kwenye creativity, kwenye kupiga pasi za hatari, kuvunja backline ya timu pinzani. Unaweza kuona timu ambayo inapopaki basi kuna njia almost tatu nne ya kuifungua. Njia ya kwanza, pitia pembeni. Unaweza kuona Yanga walijaribu kupitia pembeni kwa winga wao huyu Alex Kangwanda. So far wakajaribu kuwafungua, lakini bado ukuta akawa mgumu, kukosekana mtu ambaye anaweza akapiga pasi za hatari ikiwemo ile kuingia wenyewe mpira. So far mtu huyu alikosekana. Unaona Shetule alicheza namba 10, lakini bado alikopo hana uwezo wa kufungua ukuta mgumu ambao uliwekwa na Namungo. Lakini unaweza kuona vile vile na Namungo na wao pia walijaribu kuja, lakini wakashindwa kuifungua Yanga kutokana na ubora wa wachezaji wa Yanga waliokuwepo.
Sawa. Mara baada ya kuingia Mudathir Yahya tumeona kubadilika pale mbele kwa Young Africans na ndipo magoli yameweza kupatikana. Pengine unamzungumziaje Mudathir Yahya?
Au unapomzungumzia Mudathir Yahya, Mudathir ni mchezaji ambaye anaweza kucheza box to box midfielder. Yule bwana mdogo Casemiro alicheza, lakini bado kwangu mimi anahitaji kukua zaidi. Ni mchezaji mzuri, anaweza akapiga pasi, lakini sasa Mudathir ni quality ambayo unapomzungumzia Mudathir ni mchezaji mkubwa, experience player, ameenda kuwalipa leo. Unaweza kuona jinsi alivyoingia, akaweka pressure kwenye mpira, kapiga pasi za hatari. So far ni Mudathir ni mchezaji bora, umeona ameenda kunufaisha timu yake. Unaweza kuona sasa hapa ndo wale ma quality player, endapo anapofeli Casemiro kuna Mudathir, atapofeli huyu Mudathir bado kuna ngoma. So far kwangu mimi naona Yanga wana wachezaji wengi ambao wanaweza kuwalipa, tofauti na useme kwamba na timu ambayo inategemea mchezaji mmoja mmoja, lakini wao unaweza kuona kuna timu ambayo leo kama leo Namungo ilikuwa sio rahisi kuwafunga, wamekuwa wengi nyuma, lakini sasa kutokana na ubora wa Yanga, quality ya Yanga na wachezaji hao, wameenda kuuliza maswali, wameenda kupata ushindi.
Ya, wengi walikuwa tumeshuhudia magoli ambayo yamefungwa magoli matatu ambapo moja la kwanza imefungwa na Chadrack Boka, la pili ikafungwa Max Nzengeli, lakini la tatu ambalo limeleta gumzo na furaha kwa wananchi ni Shashamani kufunga goli. Pengine kwako wewe kuona Shashamani anafunga goli siku hii ya leo, ulitazamia kwanza?
Shalulile unaweza kuona kuna baadhi ya wachambuzi tuliona walikopo washaanza kuandaa vibonzo vyao vya kumdorosha Shalulile. So far lakini Shalulile ameenda kuwajibu kwa vitendo. Mimi niwaambia mashabiki wenzangu tusimbeze huyu mwamba, tukumbuke huyu ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Huyu ni kapteni wa Namibia, ni mchezaji bora. Sasa kuna wachambuzi niliona wanaanza kuandaa vibonzo vyao hawa wachambuzi uchwara kumdorosha huyu mwamba, lakini kaenda kuwajibu kwa vitendo. Kapata nafasi, kaonyesha kwamba mimi naitwa Peter Shalulile, nitakufunga hapa. Na kweli alichokifanya mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona lile goli ukiangalia vizuri sio rahisi kufunga, kwa sababu unaweza kuona beki alikuja, kipa alikuja, lakini akachagua kupiga nyavu ndogo. So far ni mchezaji bora, unamwambiwa sasa ile quality. Unapomzungumzia Shalulile hadi tumtajeni kwa heshima. Mechi moja, mechi ya kwanza goli la kwanza. Ndio maana nakwambia Yanga leo hii wasingekuwa na quality player, wasingeweza kupata matokeo. Unaweza kuona wamecheza na timu ngumu ambayo imeamua yote kurudi nyuma. Sasa hawa ubora wa wachezaji wa Yanga wameenda kuifungua safu ngumu ya Namungo, so far imewalipa.
Na hii inawezekana ikawa ndio mara ya kwanza Yanga kupata goli nyingi pale Ruangwa.
Unapozungumzia mechi ya Namungo na Yanga huwa haiwi mechi nyepesi. Unaweza kurejea kwamba Yanga anapokuwa pale ana struggle na imani, kwa sababu kuna kocha Juma Mgunda ni kocha ambaye anatufavor sisi Simba. Kwa hiyo naelewa kwa aina moja au nyingine kaenda kuweka ugumu kwenye hii mechi, lakini ndio hapo unapokuambia unapomzungumzia kocha Manqoba ni kocha ambaye mashabiki wengi walimbeza, lakini anaonyesha yeye ni kocha namna gani. Kuna mtu anaweza akasema Manqoba leo alianza na pressure ya chini. Unaweza kuona Manqoba ni mgeni kwenye ligi yetu NBC Premier League. Anapoanza lazima aanze na mfumo wa 4-4-2 kumsoma mpinzani, angalia hatari yake, mpinzani ana ubora kiasi gani na ana udhaifu kiasi gani.
Kwa Manqoba akafanikiwa vizuri, kaanza na 442, unaweza kuona Sheture kacheza namba 10, kacheza namba 9 Shalulile. Kuwinga kacheza Albert Kangwanda, kamweka Casemiro, kamweka na Duke Abuya. Hii ni kumwangalia mpinzani atakuja na mbinu gani. Baada ya kumuona mpinzani anapaki basi, anarudi nyuma, akabadilisha kama tulivyoona dakika ya 60 kama sikosei, akamuingiza Mudathir Yahya. Mudathir ni bora zaidi kwenye box box midfielder. Unaona jinsi alichokifanya, akaweza kutoa mpira kwenye ulinzi kupeleka mbele. So far imewalipa kwenye timu yao. Unaweza kuona huu ndio sound ubora kama nilivyokuambia awali ya wachezaji. Unapokuwa na wachezaji wengi unapata nafasi ya kubadilika kimfumo. So far naelewa Yanga kwa nini wamesajili wachezaji wengi na kocha huyu imeenda kunufaisha kwenye timu yao.
Tumeona sajili ambazo amefanya Engineer Hersi Said leo zote zimehusika na magoli kama sikosei watatu. Tumeona Kangwanda amehusika goli alofunga nani huyu goli la kwanza alofunga Chadrack Boka, lakini pia na Hussein Zakwani pia naye kahusika ndio, lakini pia Shashamani naye kafunga. Hii ina maana gani kuona wote wamehusika magoli siku ya leo?
Unajua, hebu tuweni wa kweli kabisa. Unapozungumzia wachezaji wa Yanga, wachezaji ambao wenye hadhi ya nyota 5. Kila aina ya mchezo ambao utawacheza nao wanaweza nao wakacheza. Unaweza kuona hizi sajili walisajili ma quality player, wakati Yanga wanatengeneza wanasajili ma quality player. Sisi tulitengeneza propaganda za kuwabeza. Leo hii mechi kama wote tumeangalia mpira, Yanga wasingekuwa na hawa water player, wasingeweza kupata matokeo. Unaweza kuona kwangu mimi na Mungu waliweza kupaki vizuri basi, kama nilivyokuambia awali, walizuia kwa wachezaji 6. Hii maana yake nini? Unahitaji uwe na wachezaji ambao wenye uwezo wa kuwafungua. Uwe na uwezo na vile vile lazima uwe na kocha ambaye anaweza kuweza kutumia mbinu nyingi. Manqoba leo kaonyesha kitu tofauti kwamba anaweza akabadilika kimfumo. Unaweza kuona akacheza 442, wamepaki basi, akawauliza tena mfumo kwenye 433, akaja akabadilika tena akamweka Mudathir Yahya, akacheza box to box midfielder. So Mudathir leo ndio kwangu mimi aliyobadilisha mchezo. Unaweza kumzungumzia Max Nzengeli, ni mchezaji ambaye kwangu ndio engine ya Yanga. Unaweza kuona jinsi alivyocheza leo. Max hajatumika kwenye kuataki, hata kwenye kukaba. Unaona Max jinsi gani alivyokuwa anapambana katikati, jinsi gani alivyokwenda kukaba na pola mipira, jinsi gani anavyopita nyuma ya safu ya mabeki, anavyolazimisha afanye makosa. So far ni wachezaji bora ambao wanamuona mawata player. Unapokuwa na mawata player, hii inakupa fursa kuchagua mifumo kadhaa. Endapo timu inapoamua kupaki basi unaambiwa pita pembeni. Unapopita pembeni bado njia imekuwa ngumu, basi ipatikane wachezaji ambao wanaweza wakapita nyuma ya mabeki. Unaweza kuona Max Nzengeli ana uwezo huo. Njia nyingine, piga pasi katikati. So far unaweza angalia Yanga kuna Duke Abuya wanaweza kupiga pasi. Unaweza kuona hata ukija huyu ma fullback wao wanapiga pasi vizuri. Imewalipa huyu. Umeona kama njia ya tatu naomba piga mashuti. Timu inapopaki basi pia piga mashuti. Unaweza kuona kuna shuti ambalo piga Max Nzengeli imewafavor, imewapatia goli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wana kila njia ambayo ya kuweza kupata magoli. Hii sasa mimi nitamsifia kocha Manqoba. Sio rahisi kuweza kuwafungua Namungo kama hivi, timu ambayo inazuia na mabeki 6. Wewe ukaweza kuwazuia, ukaweza kuwafungua. So far ni kocha bora vile vile na wachezaji ambao bora kweli kweli.
Mechi yao Young Africans ndio mechi ya kwanza ambayo leo wameanza katika ligi kuu ya 2026-27. Tumeona Djigui Diarra ameruhusu goli. Pengine tunaweza tukamlaumu nani katika hili na inaleta picha gani kuelekea mechi zinazofuata?
Hii bwana, hebu tuone wa kweli kabisa. Upande wa kushoto kuna huyu Boka. Boka bwana anaenda kushambulia vizuri, lakini kuna makosa anafanya, anaacha space kubwa. Sasa hii space wapinzani kama wataitumia vizuri, kuna space kati ya Boka na Bakari Mwamnyeto. Hii space ya katikati. Hii makocha akiifanyia study, hii itaenda kuadhibiwa. Tumie fursa hii kuambia kocha Manqoba awe makini sana na huyu Boka na Bakari Mwamnyeto. Anakwenda kushambulia huyu Boka, hii nafasi aidha Duke Abuya aende kuizuia ile nafasi ama huyu nani anaitwa Bakari awe makini ile nafasi ya pembeni ambayo inaachwa na Boka, ama sivyo kila siku wa Yanga watalia kwenye ile space. Lakini kwangu mimi ukiniambia Duke Abuya leo kacheza vizuri, kaweza vizuri kuwalinda mabeki wake, lakini bado mimi nalilia kwenye hadhi namba 10, kwenye namba 10 bado Yanga wana upungufu. Lakini mimi nimefurahia baada ya kumuona Aziz Ki amekuja. Kwangu mimi Aziz Ki ni mchezaji bora kwenye hadhi namba 10 ukilinganisha na nani? Na Allan Okello. Mechi ya leo kama angecheza Allan Okello au angecheza Aziz Ki, mechi ingekuwa nyepesi, kwa sababu unaweza kuona kuna ugumu ambao Yanga wamepata kwa sababu kulikuwa hakuna creativity, kulikuwa hakuna namba 10.
Ujue namba 10 kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni mtu muhimu kweli kweli. Kwa nini? Yeye ndo anayeamua sasa timu icheze vipi. Unaweza kuona 4-2-2, 4-4-2, 4-2-3-1 ama 3-5-2. Hii mifumo inamtegemea zaidi huwe na namba 6 bora na namba 10 bora ambaye anaweza akapiga pasi za hatari kuvunja backline ya timu pinzani, na maanisha kwenye playmaker ama kwenye kutengeneza creativity. Yanga kipindi cha kwanza walikuwa mawapi? Walikosekana mtu ambaye anaweza akapiga pasi za hatari, mtu ambaye anaweza akapiga pasi pembeni kwa Albert ama pasi pembeni kwa Max Nzengeli. Ndio maana ukawa unaona Max Nzengeli na ama huyu Albert Kangwanda wanakuja wenyewe kati kuchukua mipira kwenda kuwataki. Hii kitaalamu si sawa, inatakiwa apatikane na playmaker ambaye anaweza kuwapigia pasi ili kutengeneza nafasi za huyu Peter Shalulile ili aweze kushambulia space. Sasa kwangu mimi, kwa kuwa Yanga wamefanikiwa kumpata Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona Aziz Ki anaweza kupiga pasi za hatari, vile vile kushambulia space, hata kuingia nao mpira yeye mwenyewe. Kwanza Aziz Ki ana kasi na vile vile ana nguvu. Sasa hii ile tatizo ambalo tuliliona leo, hatutegemei kuliona Aziz Ki akiwepo, kwa sababu ni mchezaji ambaye hana kila kitu. Kwangu mimi Aziz Ki ingekuwa kwenye hii mechi, mechi ingekuwa nyepesi sana.
Kwa squad ya Young Africans ilivyo ya ushambuliaji, pengine kwa matokeo aliyopata Juma Mgunda, naweza tukamsifu kwamba amejaribu kufanya vizuri.
Juma Mgunda kama unavyoona alikuja na plani ya kushambulia, ya kuzuia, kuja kushambulia. Juma Mgunda alikuja kupaki basi, kapaki basi dakika za kwanza kipindi chote. Yaani yeye alikuja kuzuia, lakini sasa amekutana na quality ya Yanga. Quality ya Yanga. Na alipocheza hivi Juma Mgunda mimi ni msifu. Kwa sababu huwezi kupishana Yanga, unavyoona quality yao, ukimwangalia huyu kocha, wachezaji waliokuwa nao Yanga, wana wachezaji bora. Na ndio maana nakwambia Juma Mgunda alipocheza hivi kuna baadhi ya watu wanaweza kumlaumu kwamba kwa nini alipaki basi. Hebu iangalie quality ya Yanga. Muangalie kocha Manqoba jinsi gani alivyokuwa na wachezaji bora ambao wanakulazimisha ufanye makosa. Leo hii pangekuwa na Aziz Ki, kiama kingekuwepo. Kwa sababu Aziz Ki kwenye has number 10 anaweza akapiga pasi za hatari. Washukuru kwamba kuna ule Sheikh Toure alikuwa hana uwezo wa kupiga zile pasi za hatari kuvunja backline timu pinzani. Na ndio maana Manqoba alimtoa mapema.
Sawa, pengine kwa unazungumzaje kuhusiana na hii video saidizi kwa upande wa marefa?
Hii video bwana, mimi binafsi nimefurahi, inaitwa video support. Mimi nime support na nitumie fursa hii kuambia bodi ya ligi kupitia TFF wamefanya jambo zuri, kwa sababu leo hii hakuna malalamiko yoyote. Kwa sababu unaweza kuona mtu ambaye alishinda leo kashinda kihalali. Of course Yanga wameshinda kihalali. Unaweza kuona kama kungekuwa hakuna video supporter, malalamiko yangekuwa mengi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema kwamba aliyebuni ili wazo ni jambo sahihi, ni jambo zuri. Tutaona kwamba tutashuhudia upinzani wa kweli, malalamiko hayatakuwepo.
Na tumeshuhudia pia katika mechi ya Azam dhidi ya Polisi vile vile magoli yamepatikana kupitia hiyo video support.
Na mechi ya Azam pia. Ndio maana nakwambia ni jambo zuri, kwa sababu unaweza kuona yale malalamiko ya mwanzo hayatakuwepo. Kwa hiyo sitotegemea kuona watu wakisema kwamba Yanga hajashinda kihalali, kwa sababu unaweza kuona matukio yote muhimu wameweza kuyarudia kwa wakati. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Yanga wamedeserve kushinda, wamepata ushindi, wamedeserve kutokana na timu yao na kocha wao. So far mimi nitawapa calculation.
Sawa. Kabla ya mechi bwana, kulikuwepo na tukio pale KMC, katika uwanja wa KMC pale Mwenge. Bwana, Young Africans wamefanya sherehe ya kutambulisha namba 10 Aziz Ki. Lakini sherehe iliyofanyika nikawa imeleta gumzo namna ambavyo wameweza kucheza ule uwanja. Kwanza umetazamaje ile sherehe na Yanga na wazungumziaje kwa hichi ambacho wamekifanya?
Wananchi hawana jambo dogo, na wananchi wanapofanya jambo lao siku zote wanafanikiwa. Kuna baadhi ya watu wanawabeza wananchi. Mimi naelewa kwa sababu ya utani wa jadi, lakini mara nyingi hao jamaa wanachofanya kitu kina faida kubwa. Unaweza kuona hata sisi tutaiga. Hata sisi tutaiga. Unaambiwa maendeleo hayana chama, na mtu anapofanya jambo zuri msapoti. So far Yanga wamefanya jambo zuri. Unaweza kuona jinsi gani unaambiwa ndio timu ya kwanza kwa hii Afrika kuleta utambulisho wa mchezaji na watu wakajaa kwenye uwanja ule. Kuna mtu anaweza akasema kwamba haijachezeka mechi, watu waliangalia mpira, lakini sio kwa umma ule. Ndio maana nakwambia hawa wananchi naelewa jinsi gani wanavyopendana na management yao na timu yao, na hii sasa naona mashabiki wataendelea kuipenda timu yao na viongozi wao, kwa sababu wanaweza kuunganisha pamoja, wanaongea lugha moja. Hii haitokuwa in favor tu kwa Yanga peke yake, na hili jambo ambalo leta Yanga ni bora, hata sisi tutaiga. Si ajabu hata msimu unaokuja na sisi walichokifanya Yanga na sisi tukafanya. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, Haijalishi kitu kizuri kinatoka wapi, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Mimi binafsi ukiniuliza tamasha ya Yanga limefani na tamasha ya Yanga limekuwa bora, hususan kwenye upande wa kumtambulisha mchezaji, kwa sababu hata Aziz Ki mwenyewe anaona kwamba mimi nimethaminiwa. Hebu just imagine alipata furaha gani kwamba anavyoona watu wote wananitegemea mimi, mimi ndio X Factor. So far ile inamuingia pia kwenye akili yake kwamba mimi na umuhimu mkubwa, na of course Aziz Ki ni mchezaji bora, kwa sababu kwangu mimi Aziz Ki na Allan Okello kwenye has number 10 bado Aziz Ki ni mchezaji bora, kwa sababu alichokifanya Allan Okello Aziz Ki anaweza akafanya mara mbili yake. Na ndio maana nakwambia hata mechi ya leo pangekuwepo na Aziz Ki Yanga ingepata magoli mengi. Kwa nini? Aziz Ki hana uwezo mkubwa wa kushambulia na kutengeneza, hata kupiga mashuti. Na ndio maana nakwambia lile tatizo ambalo lilikuwa linawasumbua Yanga kwenye has number 10 limeenda kumalizwa.
Wakati kipindi anaondoka Aziz Ki kuondoka katika ligi yetu, mlizungumza nyinyi upande wa Simba kwamba yule alikuwa anawatesa sana. Lakini sasa hivi amerudi, tumesikia baadhi ya maneno, baadhi ya mashabiki wenzako wanasema kwamba Aziz Ki kurudi Yanga amefeli. Hii unazungumzaje?
Sasa wanaosema hivyo hawajui boli. Kwenye nadiriki kusema kwenye ligi yetu ya NBC Premier League hakujawahi kutokea mchezaji bora kama huyu Aziz Ki kabisa. Mimi nitaheshimu uwezo wa Pacome, lakini kwangu mimi kwenye has number 10 mimi nitaenda na nani? Na Aziz Ki. Aziz Ki ni bora kuliko Feitoto. Aziz Ki kwenye has number 10, kwa sababu Aziz Ki ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kutengeneza, ana uwezo wa kupiga mashuti, alafu ana nguvu. Aziz Ki mmoja sasa ana wachezaji watatu au wanne, ni mchezaji bora kabisa. Hebu ombe mashabiki wote, tulisali tuliomba kwamba huyu mwamba aondoke, unaambiwa asiyempenda kaja. Uwepo wa Aziz Ki ndani ya Yanga huu utaenda kuleta kitu kikubwa kabisa. Na walivyocheza leo Yanga, kama pangekuwa na Aziz Ki matokeo yasingekuwa hivyo, angefungwa hata 5 au 6. So far Aziz Ki ni mchezaji bora kabisa, bora kwa kutokea kwenye ligi yetu.
Nimeona leo bwana, na upande wa Simba mmemtambulisha Ismail Mgunda akiwa ndani ya ndege. Kwanza imekaaje na umempokeaje? Ni mchezaji sahihi kwa upande wa Simba?
Kuna baadhi ya mashabiki hawamjui Ismail Mgunda. Ngoja mimi nikupe, yule kazaliwa mwaka 1995. Yule bwana alianza kucheza kwenye timu ya JKT Ruvu. Ruvu Shooting, so Ruvu Shooting. Baada ya kutoka pale akaenda kwenye timu ya Jomo Cosmos ambayo ipo South Africa. Akacheza pale, baada ya kutoka pale akaja timu ya EF ambayo inaitwa Singida Big Stars. Alipotoka pale akaenda Mashujaa. Alipotoka Mashujaa akaenda timu ya AS Vita ya Kongo. AS Vita wakamkataa. AS Vita hawakumuona mchezaji mbora, wakamtoa kwa sababu wakasema ni mchezaji ambaye hana kiwango cha kuchezea AS Vita. Akarudi tena Mashujaa. Na hapo Mashujaa kwenyewe kafunga goli moja msimu mzima. Manake nini? Huyu ni mchezaji ambaye hapo Mashujaa kwenyewe unaweza kuona kuna Balama Mapinduzi ana goli 2. Kuna yule Kibaya ana goli 2. Huyu anaitwa Ismail Mgunda ana goli 1. Na ndio maana nakwambia tumetumia kigezo gani kumsajili mchezaji? Kwa sababu namba zake zinamkataa, ni mchezaji wa kawaida. Kwa Doumbia mashabiki wote tunalia. Alafu tunaitwa tena Mgunda. Kwangu mimi Doumbia na huyu Mgunda ni bora Doumbia, kwa sababu Doumbia kule FC Korofina alifunga magoli 17, huyu kwenye timu ya Mashujaa akafunga goli 1. Unaweza kuona huko alipotoka South Africa kwenye Cosmos wamemkataa, wamemuondoa. Hata ukija AS Vita nao wamemuondoa. Hapo Mashujaa na goli 1. Kigezo gani vinatumika kuwasajili wachezaji? Hebu waambie mashabiki wote wasiojua. Na ndio maana nasema mimi nikisema Yanga wana uongozi bora nakuwa nakosea. Nikisema GSM wameweza nakosea. Kwa sababu unapoangalia mpango mkakati wa Yanga, hawa wachezaji wao wanawasajili wanaenda kuwalipa. Leo hii Yanga ilikuwa sio rahisi kushinda mbele ya Namungo, jinsi gani Namungo walivyoweza kufanyaje? Kupaki basi, lakini ubora wa individual player wameenda kuwalipa ndani ya timu yao.
Kwa hiyo sio sahihi kuwa mbadala wa Selemani Mwalimu.
Sasa unapomfananisha Mwalimu na huyu Mgunda unamkosea hadhi ama heshima huyu Mwalimu, kwa sababu Mwalimu alivyokuwa Fountain Gate alifunga magoli mengi, yeye ndio alikuwa mfungaji bora wapi wa Fountain Gate. Alivyoenda Wydad kaonesha, kacheza mashindano ya kombe la dunia. Alipokuja Simba pamoja alikuwa anapewa dakika 20, lakini kafunga magoli mangapi? 9 eh? Alifunga magoli 9, lakini huyu Mgunda hapo Mashujaa kwenyewe ana goli 1, ambao Kibarama ana magoli 2 na yule Kibaya ana magoli 2. Manake nini? Hapo ndio maana nakwambia ndugu yangu, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Bwana, shukrani sana.
Asante.